Tukielekea katika kaunti ya Mombasa ni kwamba dhana iliyojengeka akilini mwa wengi ni kwamba vijana wanaorandaranda mitaani hushiriki tu katika visa vya uovu na mambo mengineyo ya uhalifu. Lakini je, umewahi kujiuliza ni jinsi gani vijana hao wanaweza kutumika katika kuwaondoa kwenye uhalifu na kuleta manufaa? Baadhi ya vijana wa kurandaranda mtaani huko jijini Mombasa wanasimulia jinsi wanavyoshiriki katika kuusafisha mji huo.
Badala ya kuwaibia watu, kutumia mihadarati, kuhangaisha raia miongoni mwa maovu mengine, baadhi ya vijana hawa mjini Mombasa wanatizama maisha kwa njia tofauti.
Mimi ni mfanyakazi wa serikali, ingawa kazi ya takataka ndio nafanya.
Wanafanya kazi ya kupakia takataka kwenye zaidi ya malori 44 ambayo yamewekwa na serikali ya kaunti kukusanya takataka. Ibrahim Ali ni miongoni mwa vijana ambao awali walishiriki maovu mbalimbali, lakini sasa anasema kazi hii ya kijungujiko imemwondolea fikra potovu.
Tangu hizi lori sasa ziingie, sasa tunaokota skrepu na vile vile haya jamaa kuna kitu kidogo wanatupatia, kama lori ikijaa kama hivi ikienda kumwaga, wao wanatupatia 500.
Wanapopakia takataka kwenye malori wanachagua plastiki na vyuma vikukuu kuuza, sawa na takriban vijana wengine 300 wanaotembea mjini kuokota takataka hizo kuuza na kupata riziki.
Imetusaidia kiupande mwingine kwa sababu sasa hii hatushikushiku na ile misako misako sana, sababu wanajua tuko tunafanya kazi kwenye hizi gari.
Tukigana ile pesa hata haisaidii, unaona? So inabidi unababanya zile makaratasi plastic na makuncha ndio uweze ile pesa iweze hata kutoshea ya kula.
Reduce ile uhalifu, ile kupokonya watu mabarabarani kama ni handbag, ule wizi, kwa sasa imewapa focus.
Japo Fatma Awale, waziri wa mazingira katika serikali ya kaunti, asema hawana pesa waliotenga kuwalipa vijana hawa, bali wasamaria wema ndio huwalipa. Anasema juhudi za vijana kuokota taka ni udumishaji usafi na unaenda sambamba na mradi wao wa kurembesha mji. Wizara yake inapanga kuwapa vifaa vya kazi na mafunzo zaidi kwa vijana hawa.
Tunataka ku employ the youth, na youth ni hao at the end of the day. So tukiwajaribu na tumeshapa opportunity ya kuanza, na tumeona kweli kama serikali ya Mombasa County kwamba hao vijana kweli wameaminika na wana bidii, sasa ni kuwaleta level nyingine.
Kisiwa cha Mombasa pekee huzalisha tani 800 ya takataka kila siku. Tahadhari ni kwa watupao takataka ovyo ovyo, kwani faini ni shilingi 100,000, kufungwa jela miezi 6 au adhabu zote mbili. Mzee Peter Mthoka ambaye ni mnunuzi wa chupa kukuu ni miongoni mwa wanaonufaika kwa kununua takataka kutoka kwa vijana.
Ilikuwa ukitembea katika street unapata chupa zimetapakaa. Hivi sasa unaweza toka hapa mpaka Magongo chupa 10 huwezi kuokota. Zote zishaondolewa.
Baadhi yao wenye nia ya kusonga mbele wanaendelea na masomo, si shule za msingi na sekondari tu, bali taasisi na vyuo vya juu. Isitoshe, wapo waliopiga hatua katika nyanja na fani mbalimbali za maisha, hivyo kuwa mfano kwa wenzao. Labda hawakubahatika kwa njia moja au nyingine, ndiposa wakawa wanarandaranda, walakini wana haki sawa na binadamu yeyote yule, na endapo juhudi zao zinatumika vema, basi zitawaletea manufaa na manufaa kwa wengine na taifa kwa jumla. John Juma, KTN, Mombasa.